Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana na wewe kwa 100% kwamba kilimo ni sayansi, kilimo ni utaalamu. Dhana tu ndio zilizotuchelewesha mpaka tumefika hapa leo. Dhana ya kwamba ukifeli maisha nenda kwenye kilimo, we mtoto shule imekushinda utaishia shamba. Dhana hizi ndizo zimetuchelewesha mpaka kufikia siku ya leo. Lakini mheshimiwa, tunakushukuru na tunasema asante kwa kukata pingu na minyororo iliyofungwa kwenye mindset zetu leo. Mheshimiwa Rais, ama Chifu Hangaya Bashe, Mavunde, Masawe na Tumbo na watendaji wote wa Wizara ya Kilimo, sina mashaka nao, wanakwenda kutufikisha kwenye ajenda ya 1030 kesho asubuhi. Wanafanya kazi kubwa nzuri nzito. Maafisa ugani, naomba nizungumze nanyi maafisa ugani. Leo mnakwenda kupokea pikipiki 6,700, extension kit pamoja na vipima udongo. Sio kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Rais anaamini kwenye utaalamu. Maafisa ugani, nataka niwaambie nyinyi ni mashahidi. Bajeti ya fedha kwenye utafiti 2021 mnakumbuka ilikuwa ni bilioni 7.35 tu, lakini Mheshimiwa Rais amekwenda kuongeza mpaka bilioni 11.5. Hilo ni ongezeko kubwa la fedha. Lakini nenda kaiangalie bajeti ya utaalamu. Bajeti ya wataalamu ilikuwa ni milioni 603 tu. Milioni, sio bilioni, milioni 603 tu. Lakini Mheshimiwa Rais amekwenda kuongeza bajeti ya utaalamu mpaka kufikia bilioni 11.63. Hili ni ongezeko la fedha kubwa. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, naomba nitoe mifano miwili katika mifano 63 niliyokuwa nimeiandaa leo. Nenda kaangalie TARI na utafiti waliofanya. Zao la pamba kabla ya utafiti tulikuwa tunazalisha tani 250 mpaka 300 tu katika ekari moja, wote ni mashahidi. Lakini baada ya utafiti leo ekari moja unazalisha tani 100,000 mpaka 200,000 ndani ya ekari ile ile moja. Kwa nini tusiamini kuhusu utaalamu? Twende tukauangalie muhogo. Muhogo, Mheshimiwa Rais, ndani ya ekari moja tulikuwa tunazalisha tani 8 tu. Baada ya mbegu ya utafiti, mbegu bora ya muhogo iliyofanyiwa utafiti na TARI, leo tunazalisha tani 22 mpaka tani 50. Kwa sababu tunaamini katika utafiti. Maafisa ugani, maafisa ugani, twendeni tukawasaidie wananchi. Nataka niwaambie, naweka angalizo, Mheshimiwa Rais ana rangi 7. Mkitaka mzijue rangi zake hizo pikipiki, nendeni mkafanyie bodaboda.
Yeah.
Mheshimiwa Rais, Watanzania walikuwa wanakosa utaalamu.
Yeah. Asante mama.
Udongo mzuri unatakiwa uwe na pH 5.5 mpaka 7. Kwa sababu ya kukosa utaalamu, watu walikuwa wanaongeza mbolea Ya kupandisha pH, kwa nini mazao yasiungue?
Asante mama.
Tunaamini katika utaalamu. Zoezi linalofanyika leo tunakwenda kuwasaidia Watanzania. I swear upon my God.
Asante mama.
Tulichokuwa tunamisi ni wataalamu na vitendea kazi.
Mama, mama, mama.
Ndio maana tunasema asante haitoshi, shukurani haitoshi.
Asante mama.
Leo hii tunakwenda, unaomba utusaidie kuzika neno mkulima mdogo.
Mama.
Hatuna mkulima mdogo tena baada ya leo. Tunakwenda kuwa na mfanyabiashara wa kilimo, awe mfanyabiashara mdogo wa kilimo, awe mfanyabiashara mkubwa wa kilimo, kwa sababu ekari yake moja ndiyo duka lake, ndiyo ofisi yake, ndiyo biashara yake anayokwenda kuzalisha.
Asante mama.
Kwa nini tunakosa vijana wetu kuwahamasisha na kuambia?
Asante mama.
Kwa sababu kilimo ni biashara, kilimo sio bahati mbaya.
Mama.
Ndio maana leo wadau wote na washukuru sana CRDB Bank. Kitendo cha kupunguza riba kutoka 20 mpaka 9 tunasema asante.
Lo, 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 lo. Asante mama.
Kina Malembo watalima, kina Young Billionaire watalima, lakini pia hata Jatu PLC watalima. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, niwaambie maafisa ugani, nendeni mkawasaidie Watanzania kwenye kilimo.
Mama.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, hii ndio ajenda ya kwenda nayo kwa wananchi.
Asante mama.
Hakuna ajenda nyingine, ni 1030. Twendeni tukamsaidie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi kama msaidizi wako niko tayari kukusemea na kuambia Watanzania umeupiga mwingi.
Hongera sana Mpoto.
Ajenda 1030, kilimo ni biashara, tutaitimia.
Asante Ben.
Ajenda 1030, kilimo ni biashara, tutaifikia.